Zanzibar wawe na hamu. Kwani sisi hatuna hamu ya kuangalia ligi ya Zanzibar ije kuchezwa hapa?
Mnahitaji.
Shirikisho ndo linajipendekeza Zanzibar. Shehe wangu wa Zanzibar hajawahi kuleta mechi yao hata moja hapa ichezwe. Sisi mwaka jana tumepeleka 7. Mwaka huu tena tumechukua ngao ya jamii tunapeleka huko huko. Mashabiki wa Dar es Salaam wamechoka, wanataka kuangalia mechi Tanzania Dar es Salaam.
Mwanamichezo, matumaini yangu ni buheri wa afya, uko njema, umetulia. Kama ni shabiki wa Young Africans, bila shaka umeenjoy kumuona Peter Shalulile, na kama ni shabiki wa Simba, munaendelea na jaramba lenu bado baada ya kutoka kule Ngorongoro kutambulisha jezi na uzi wa mnyama ambao umetukuka kwa wanasimba wenyewe wanavyozungumza. Jina langu ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Kamanda Sule. Niko na Nasoro Yanga, nakuja kuzungumza mengi ya kimichezo. Kama unavyomwona mwenyewe amevalia uzi wa bingwa, yani Young Africans. Furaha tele maeneo ya Twiga na Jangwani. Nasoro Yanga, kwema kaka?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Umetulia.
Nimetulia.
Jana naona wana Peter Shalulile mmeenjoy baada ya kumuona Peter Shalulile pale Jangwani.
Sisi tumefurahi na naona kelele mjini zimekwisha. Wale walikuwa wanasema Yanga kama vile wanaigiza, naona sasa wamenyamaza kimya kwa sababu walikuwa wanaongea, walikuwa wanasema hawajawahi kumuona Peter Shalulile kavaa jezi za nani? Za Yanga Afrika. Sasa jana wameenda kuona Peter Shalulile kavaa jezi ya Yanga Afrika na akawaambia yeye anahitaji umoja tu aweke magoli.
Hapo tuzungumze ule uzi wa Young Africans. Umeuona?
Kwanza mimi nawapongeza viongozi wa Yanga. Sasa sijajua ule ndio umetambulishwa au bado.
Ule uzi wa Yanga ule Nasoro.
Alovaa Peter Shalulile.
Hatari.
Ukiona jezi za France, yaani wenyewe wanaita Ufaransa, ndio sawa sawa na jezi za Yanga mwaka huu. Kwa sababu Yanga mwaka huu ndio wameenda kutengeneza jezi Ufaransa. Kwa wale wanaotengenezea timu ya taifa ya Ufaransa ndio ambao wanaotengenezea jezi Yanga Afrika. Sio? Kwa hiyo mwaka huu tutaenjoy sana kwenye jezi.
Dabi imekaribia lakini dabi imeenda Zanzibar. Tukuzungumza kabla mimi na wewe hili swala la dabi kupelekwa Zanzibar Nasoro.
Kwanza mimi nimesikitika sana na shirikisho dabi kuipeleka Zanzibar. Kwa sababu bwana Shabani, lazima tuongee ukweli. Zanzibar wana ligi yao. Si ushaelewa? Na sisi huku tuna ligi yetu. Sasa kwa nini mechi kubwa zote, unajua kwa mfano mwaka jana watu wameenda kuangalia dabi ni ya Meja ya Isamuhyo tu. Sawa, mashabiki wa Tanzania bara hawajaona dabi ndani ya ardhi ya Tanzania bara. Dabi zote mwaka jana zilichezwa Zanzibar. Kwa nini na mwaka huu dabi tena wanachukua wanapeleka Zanzibar?
Kutokana na ukarabati wa uwanja Nasoro.
Ukarabati wa uwanja wapi? Tumeona mechi dabi ya mwisho Simba na Yanga imechezwa Meja Isamuhyo. Kwa hiyo kwani Meja Isamuhyo ipo? Ipo. Haya, shamba la bibi tayari tumeona limefunguliwa. Simba Day inafanyika wapi? Uhuru. Siku ya mwananchi Uhuru. Sawa. Yanga na Simba mechi zao wamechagua wapi? Uhuru. Kwa nini ngao ya jamii isichezwe Uhuru?
Pengine kuna baadhi ya vitu wameviona shirikisho na ndio maana wamepeleka kule.
Hakuna. Hivyo uwanja wa Meja Isamuhyo na Uhuru upo vizuri sana wewe. Uhuru. Kwa hiyo leo hani ujue ukija kutizama kimantiki haingii akilini. Si ushaelewa? Haingii akilini kwa mtu yoyote ule dabi kuipeleka Zanzibar. Mwaka jana mechi nyingi zinakaribia mechi 7 zimechezwa Zanzibar. Mbona wao Wazanzibari ligi yao hawaileti kwetu?
Hebu tuzungumze kisoka. Unafikiri timu gani ya Zanzibar ikija hapa na itaweza kuwamiliki mashabiki wengi na kwenda uwanjani? Kama Simba na Yanga ikienda kule Zanzibar na kujaza baadhi ya viwanja mbalimbali.
Hata kama hakuna, sio tuone tu na wao kwamba wamekuja kucheza kwetu. Mbona tunakwenda sisi tu? Mimi sijawahi kuona timu yoyote ya Zanzibar wametoka ligi yao wamekuja kucheza mechi kwetu. Sijaona. Zidi tunakwenda sisi tu. Si ushaelewa? Sasa hii hebu ushirikisho waangalie kama wao wana ligi yao na sisi tubaki kwenye ligi yetu. Ujue safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, shehe wangu, kuangalia mechi si mchezo. Zanzibar hakuna chumba cha 25,000. Ukipata cha 30,000 ukiamka asubuhi na mafua.
Kwa gharama.
Gharama Zanzibar kuna gharama kubwa sana. Kwa hiyo hizi mechi wanazopeleka Zanzibar waangalie na gharama mashabiki. Hivyo je, ukiangalia kwenye soka letu kweli inaonekana kabisa shabiki hana thamani.
Kwa nini useme?
Ya, kama shabiki ana thamani basi hii ngao ya jamii ingeachwa Dar es Salaam. Ila wao shirikisho hawatizami thamani ya mashabiki.
Wengine wameona
Mashabiki wa Dar es Salaam hawapewi thamani kabisa.
kidogo na Zanzibar wapate kuona ngao. Ngao ya msimu jana imechezwa pale, amechezwa hapa Dar es Salaam.
Shehe wangu, ukisema wao wapate kuona ngao, sisi wametuletea tuone ngao yao.
Sio wametuletea tuone ligi yao. Kwa nini hawajaleta? Sisi ndio tupeleke wa Zanzibar wawe na hamu. Kwani sisi hatuna hamu ya kuangalia ligi ya Zanzibar ije kuchezwa hapa?
Kumbe mnahitaji.
Shirikisho ndio linajipendekeza Zanzibar. Shehe wangu wa Zanzibar hajawahi kuleta mechi yao hata moja hapa ichezwe. Sisi mwaka jana tumepeleka 7. Mwaka huu tena tumechukua ngao ya jamii tunapeleka huko huko. Mashabiki wa Dar es Salaam wamechoka, wanataka kuangalia mechi Tanzania Dar es Salaam.
Nasoro Yanga, kinachoendelea Msimbazi nadhani unakiona na unakisikia. Pengine haya ni matarajio ambayo baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanayatamani sana kuyaona kwenye baadhi ya misimu mbalimbali, migogoro mbalimbali kwenye vilabu hususan Simba.
Sisi kwetu furaha. Migogoro yao sisi kwetu furaha, na sisi tunaomba kwa Mwenyezi Mungu waendelee kugombana. Kwa sababu wakishaendelea kugombana sisi mwakani tena inaenda kuchukua mapema tu. Kwa hiyo sisi naomba waendelee kugombana. Na pili, ukija kutizama walivyokuwa wanasema viongozi, kuna baadhi ya viongozi wana afya ya akili. Mimi naona viongozi wote wa Simba wana afya ya akili.
Kwa nini sasa?
Ya, kwa sababu cha kulumbana mimi sikioni. Mwenyekiti wa Simba ni nani? Ana haki ya kuitisha mkutano ana? Wewe unakuja kupinga nani? Katiba inakutambua haikutambui? Kama katiba haikutambui unakuja kubisha nini?
Kuna Nasoro kwa sambamba na Mangungu.
Mimi sipo sambamba na Mangungu kwa sababu mimi sio Simba. Ila watu waliomuunga mkono Mangungu ukija kuwatizama, mbona watu wa maana na wa Simba wenyewe? Kwa sababu nimemsikia Ismail Aden Rage anazungumza Mangungu ana haki ya kuitisha mkutano na yupo sahihi kwa katiba ya nani? Ya Simba. Na hapa Watanzania wengi wanamwamini sana Ismail Aden Rage kwa kufuatilia hizi katiba na sheria. Lakini kama umemsikiliza Ismail Aden Rage anakuambia Mangungu ana haki ya kuitisha mkutano na yupo sahihi. Jana kama umeangalia, wamekuja wazee wa Simba. Jioni wametoka wa Simba wamekuja kuthibitisha wao wapo pamoja na nani? Na Mangungu. Haya, wewe unaobisha nani?
Unafikiri kinachoendelea Msimbazi ni vitu gani ambavyo unadhani vipo chini ya pazia ambavyo vinafanya migogoro mbalimbali kuibua?
Uchu wa madaraka. Uchu wa madaraka, kwa sababu kuna wengine wanataka vyeo ambavyo si vyao. Kwa sababu kuna mtu kaja kutoa taarifa kwa umma. Haya, wewe unatoa taarifa kwa umma, wewe nani? Mwenyekiti ndo kaongea. Wewe unakuja kutoa taarifa kwa umma, wewe nani? Ukija kumsikiliza mazungumzo yake, anakuambia mimi wa zamani. Hivi vilabu hawaangalii wa zamani, wewe kiongozi.
Wanasema ingekuwa sawa kama wangepewa taarifa.
Ukija kusema wewe wa zamani. Hao wa zamani, zamani wewe ulikuwepo? Kwa sababu tukizungumza zamani walioanzisha, hao walioanzisha Simba wapo.
Hapana.
Wewe unajihitaji wa zamani. Hii ndio afya ya akili aliyoisema mwenyewe. Yaani unajiita wa zamani na wakati waanzilishi wewe haumo. Unahitaji wa zamani kujiona siku nyingi kuliko mwenzako. Hapo pili, yeye kiongozi, wewe nani kwenye Simba?
Lakini alisema kwamba angeshirikisha bodi.
Yaani ndio mara kwanza naona Kibaraka ana nguvu kuliko uongozi. Ndio mara kwanza. Ukisema Mangungu hajawakilisha si kweli. Mangungu alivyoongea anakuambia alikutana na Mo. Alimwambia na Mo akampa watu wanne. Si ushaelewa? Na huyo mwenyewe alopiga kelele aliambiwa, akaambia usifanye mkutano siku hiyo. Kwa hiyo unaweza kumpangia mwenyekiti usifanye mkutano mpaka useme wewe. Kitu ambacho hakiwezekani. Jamani, hebu tuwape heshima hawa viongozi wetu. Hebu tuwape heshima hawa viongozi wa vilabu. Usitokee wewe pembeni tu kwa sababu una nguvu au una hela ukaenda kumdharau mtu. Haipo sawa.
Ndio mwana Yanga wa kwanza kusikia unajaribu kuweka sawa na sio kuanza kufurahia migogoro yao. Kwa nini?
Migogoro haina afya kwenye mpira wa Tanzania. Mimi Yanga Afrika, mimi naumia na Yanga, ila migogoro kwenye mpira wa Tanzania haina afya. Pili, wewe unambishia yule kachaguliwa na wanachama, wewe umechaguliwa na nani? Hapo ndo kwenye shida ujue wa Shabani. Ukimtangaza Murtaza Mangungu, wanachama wa Simba walienda kumpigia kula. Magoli kapigiwa na nani? Kula kapigiwa na nani? Anakuwaje na nguvu kumshinda mtu aliyochaguliwa na wanachama wenyewe wa Simba? Yaani wewe umeteuliwa na mtu uwe na nguvu kuliko kiongozi aliyochaguliwa na wanachama, kwa sababu timu za Simba na Yanga wenyewe ni wanachama. Kwa hiyo kama wanachama wamemchagua kiongozi wao, wewe unapinga nani?
Unajua wamenifurahisha sana wazee wa Simba kusema wapo pamoja na mwenyekiti wao.
Na ulikuwa unalitamani sana usikie.
Mimi nilikuwa nasikiliza wazee wapo upande gani? Wazee wanaheshimu katiba. Na pili, Mangungu hajaita mkutano wa uni kwa sababu kawaalika upande wa serikali, kaalika upande wa shirikisho, na kwenye mkutano walikuwepo. Wewe unapinga nani? Kama wewe unapinga, tafuta timu yako. Mwenye timu kashaongea.
NASORO Yanga, mwana ambao wana jezi kali sana wana Young Africa msimu huu. Unawaambia nini wana Yanga kuhusiana na kujitokeza kununua uzi endapo utatangazwa rasmi na mamlaka ya Young Africans?
Kwanza Shabani, mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kukuweka hai mwaka huu. Na pili, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu akuweke hai mpaka jezi za Yanga zikiwa zinauzwa. Kaangalie jezi wanazofanya nazo mazoezi wachezaji wa Yanga, quality zao. Shabani, kaangalie jezi ya jana aliokuwa anaongea Peter Shalulile, kaiangalie ile jezi, utajua kuwa Yanga mwaka huu kwenye jezi wamepania.
Hawataki masala.
Sasa kwa hiyo kama hela hauna, weka hela yako mapema. Tunataka tushambulie jezi kama upepo. Tunataka kuonyesha jinsi gani jezi zinanunuliwa,
Na sio kuleta masala,
sio kelele kelele. Kuna watu wamekuja kuleta mchezo mchezo, tunaenda kuonyesha jezi jinsi gani zinanunuliwa. Ninahisi ndani ya masaa 5 au 6 unaweza kusikia jezi zimeisha. Shika maneno yako. Na wajua mashabiki wa Yanga, na wajua wanachama wa Yanga, lazima wanaenda kushambulia hizi jezi.
Asante, nakushukuru sana.
Asante.
Huyo ni NASORO Yanga, tumezungumza mengi sana ya kimichezo. Ametiririka ya kwamba kuna wakati wanasimba wanatakiwa wamsikilize mwenyekiti wao Mangungu, ndio mwenye mamlaka, waachane na mambo mengine ya kusikiliza. Mimi ni Shabani Bushiri, ni Makamela Kamanda Sule, na hii ni 24/7 Media Exclusive, ndio kipaumbele chetu. Nataka nione picha.